Malalamiko ya baadhi ya madereva wa Makunduchi na Kizimkazi kwamba ni wao peke yao ni wao wanaotozwa ada ya maegesho. Basi kamati kwa kushirikiana na masheha husika ilifanya ziara katika shehia ya Kizimkazi Mkunguni na Jambiani Mfumbwi, lengo likiwa ni kufuatilia uwezekano wa kupata maeneo kwa ajili ya kufanya maegesho ya gari za abiria. Eneo la shehia ya Kizimkazi Mkunguni. Eneo hili lipo karibu na pwani, mwisho wa mzunguko wa gari za abiria, ambapo tulipokea maelezo ya sheha kwamba eneo hilo linamilikiwa na ndugu Mohamed Abasi Haji, namba yake ya simu ni hiyo hapo, mkazi wa mjini Unguja. Baada ya kamati kuona eneo hilo pamoja na kupokea maelezo ya sheha, kamati imetoa mapendekezo yafuatayo na ikawezekana mojawapo liweze kutekelezwa. Moja, eneo lipimwe baadaye linunuliwe. Mbili, mmiliki apewe faida ya eneo jengine. Tatu, mapato yatokanayo na eneo hilo yawe ya ubia. Nne, au mmiliki aitwe ofisini na atoe maelekezo kamili ya uhalali wa kumiliki eneo hilo. Baadaye maamuzi mengine yaendelee.
Ya jukumu letu ni jukumu moja la usafi katika maeneo yetu, na tukiziangalia hizi taasisi zetu ambazo ziko kutoka ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri, kila mmoja anawajibika katika hili kwa nafasi yake. Katika ngazi ya chini kabisa ni Mheshimiwa Sheha. Sheha na yeye anatakiwa aandae mikakati yake mizuri kuhusiana na masuala ya usafi katika eneo lake husika. Huku kwetu kusini kumekuwa na shida kidogo katika maeneo hayo, na inaonekana kwamba halmashauri ndio inabeba kila kitu ambacho maanake kinahusiana swala la zima, swala la usafi. Usafi unaonekana ni usafi wa halmashauri tu. Ngazi ya shehia bado hawajawa na mikakati mizuri ya kufanya swala la usafi. Sasa hili tutawaomba wenzetu ngazi ya shehia kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, basi na wao manake wawajibike katika ngazi za shehia ili na wao waandae utaratibu wa kufanya usafi. Katika shehia zetu hizi nazo ziwe na utaratibu wa kufanya usafi kila mwisho wa mwezi kulingana na nafasi yao. Si vibaya na sisi wakatushirikisha katika swala zima la kufanya usafi, kwa sababu hapo tutakuwa tayari tumeshatengeneza timu ya pamoja. Linaweza likatupaisha katika hali ya kuleta ule uchumi wa bluu katika maeneo yetu, ukilinganisha kwamba huku ndio eneo ambalo la watalii, na utalii bila ya usafi hakuna utalii.
Uchukuaji wa taka na hali ya usafi eneo lote la halmashauri. Hali ya uchukuaji wa taka kwa ujumla wake haupo vibaya kwa eneo la halmashauri, na kamati imeridhishwa na watendaji wanaofanya kazi kitengo cha usafi kwa kufanya kazi kubwa ambayo inazaa matunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa vizimba vya kuwekea taka. Kamati ilijulishwa kuwa eneo lote la halmashauri lina vizimba viwili tu ambavyo rasmi, kimoja kati ya shehia ya Paje na cha pili kipo Dongwe. Taka za maeneo mbalimbali zinakusanywa kwa kutumia madasmini ambayo yametolewa na kugawiwa na halmashauri. Kamati imeelezwa kuwa kuna mradi ambao unatarajiwa kujenga vizimba vingine 10 kwa shehia mbalimbali.